Yes, final leo Simba wamechezea.
Kidogo tufurahi, leo ni siku ya kufurahi.
Tunaye MC Petit mwenyewe.
Vunja bei ni kufurahi, tunatamani kufurahi.
Bana, umekuja na mizuka lakini pia kama mizuka imeisha.
Hapana, na sana mizuka izali, nimefurahi mizuka bado ziko.
Wenzio huku tumekoma abana batikwenda kitanda, abana batikwenda kitanda, tukukoma Hamisi abana bende kusukulu
Kwa sababu gani? Tumefungwa lakini nimeona timu yangu na sana XPB niko na timu nzuri sana. Simba ndio tunatengeneza timu, tumekutana nakubali naongea Yanga wanao timu nzuri sana.
Yeah.
Wanao timu nzuri sana lakini leo tumeuliza maswali ambayo wewe wenyewe inabidi wakirudi wakikala waangalie timu yao namna gani. Mimi nimefungwa ila naambia hata wana Simba wengine wao na utulivu.
Ila dunia hii yaani na nyie hiyo mnafanya kazi pamoja, maisha yamekuwa mepesi sana,
Tuzana XPB tunao timu nzuri sana. Ndio tunatengeneza timu. Ni sawa na mtoto ya darasa ya kwanza anapewa kushindana mtihani na mtoto ya darasa ya pili.
maisha yamekuwa mepesi sana.
Lazima atashinda, kitu ambaye imetokea leo. Sasa mupe yule mtoto atatemu mbele, utaona jinsi kiwango iko. Tukikutana machi ambayo iko nakuya, naamini tutakuwa na matokeo mazuri sana. Leo wachezaji ya Simba yote ambao wamecheza bie sana. Kitu ambao ni kwa sababu cha ile muunganiko iko na nanili pale, na pia furaha inaongezeka jinsi ambayo tumekutana hapa.
Unahisi kwani ni makosa gani ambayo pia Simba wameonyesha leo ndio maana wameshindwa kufanya vizuri?
Aha, ni katika ku create chances na kutumia. Unajua sisi kuna muda kama ile kipindi ya kwanza sisi ndo tulifika mwenye goli Yanga mara nyingi kuliko hata wao. Wao walikuwa wanatushtukiza tu, lakini tukashindwa ku create chance ile wa hatari. Wenyewe waliingia tu mara chache, lakini ilikuwa wa hatari. Ndio tunaona ile uzoefu na jinsi ambayo timu yao iko ya muda mrefu sana, ikapelekea wao kuweza kuwa na ubora. Wanajua kwamba sasa tunaenda kushambulia, tukienda kushambulia wanafanya shambulizi ya bie sana, tofauti na sisi, tofauti na hapo. Ukitoa hiyo kitu, tuna timu nzuri sana. Mimi hapa nimefungwa, lakini nafikiri hii ndio dabi pekee ambao naongea nikiwa na furaha kwa sababu nimeona mwanga ya timu yangu. Tuko na timu mzuri sana. Ni sana mwanamke ajifungue mtoto akufe, unajua kabisa utabebesha mimba nyingine, atazala tu.
Na unafikiri Yanga wamekuzidi sehemu gani mpaka wamepelekea mmefungwa Simba?
Walipata nafasi wakatumia. Ndio tunaongea pia uzoefu, kikosi kukala muda mrefu. Unaweza ukiangalia Simba leo wachezaji tatu ambao wako naanza ndio wachezaji wazoefu. Unaongelea Kapombe, Zimbwe kapiteni na Muzamilu. Wengine wote bazaba juu ya sika, wachezaji mpya. Kwa hiyo unaweza tofauti na wenzetu wachezaji ambao mpya ameingia mwenye kikosi alikuwa Duke Abuya pamoja na Prince Dube ambaye pia yeye ana uzoefu na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo pia imeweza kusaidia. Tunaona timu nzuri. Match ambayo iko nakuya zile tano itarudi tu.
Una uhakika Petit? Una uhakika?
Ya kutosha sana.
Eh?
Chama leo amecheza leo.
Chama hamuna kitu.
Umemuonaje Chama?
Chama hamuna kitu. Amegusa mpira mara tatu katika madakika yote ambayo ameingia. Hamuna kitu. Yaani Chama ametoka Simba hajaacha pengo, ameenda Yanga ameongeza pengo.
Chama mna kitu?
Kwa ile kauli unaposema kwamba Chama amezeeka, ni kweli amezeeka.
Ni kweli. Mtoto ya kwanza ya Chama nao mwaka 24. Mtoto ya kwanza ya Chama ambao mchezaji ya Simba ambao ana miaka nyingi, ana miaka 26.
Okay.
Nani huyo?
Muzamiru.
Mzamiru miaka 26.
Anao mwaka 26 Muzamiru. Alafu mtoto ya Chama nao mwaka 24. Ina maana mtoto ya Chama na Muzamiru anapishana mwaka mbili. Ni darasa hii moja wanasoma. Sasa ukisema kwamba angalia timu, angalia Simba ile ya Chama na Simba hii ya leo ya Dibla. Ile Simba Chama alikuwa anatembea kama vile ni konokono, ila Simba sasa inakimbia kama SGR. Uone wa tofauti. Hamna kitu. Sijaona pengo ya Chama na chance ambayo alipata Chama kama mbili ilikuwa ya kufunga, lakini hamna kitu amefanya.
Inasemekana wasemaji na viongozi pia wa Simba na Yanga hawajaonekana leo uwanjani. Unafikiri sababu gani imepelekea wasionekane uwanjani?
Labda upande wa pili, si kwetu alikuwepo.
Alikamwa nani?
Alikuwepo.
Ahmed Ally kwa
Hata mimi mwenyewe ningekuwa uwanjani, ila kwa sababu ya respect ya mtu nabiso Fred Vunja Bei, mtu ambao anao moyo nzuri sana hapa Tanzania, mtu ambaye alileta mapinduzi ya biashara ya jezi Tanzania. Kwa heshima hiyo nikasema ngoja niweze kuja hapa mwenye mwaliko. Kwa hiyo msemaji wa Simba alikuwepo, hapakuwa na uoga yoyote. Uoga kama wanao upande ya pili, timu ina wasemaji 3000 najaza Costa.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba, mmepoteza leo, wezekana wengine wakanyong'onyea moyo na nini, zungumza nao, ni kipi kilifanyike? Kocha afai au vipi?
Hapana, tunao kocha bie sana. Bana Simba tukua tulivu, tunao timu mzuri sana. Tunao timu kali. Mimi hapa nimefungwa lakini na Sepelia.
Nafurahi. Tunao timu nzuri sana, tuko watulivu, ligi iko naanza. Mfano kama Yanga hii tungekutana nao baada ya mwezi mbele. Tuko tunaongelea ushindi hapa, tunafurahi, nimevua na jezi tunashangilia. Zosepela.
Shukrani sana bwana MC.
Wasema mmenyimwa penati leo. Wasema mmenyimwa penati.
Ni kweli tulinyimwa penalti ile ya Boka pale mwishoni. Tumenyimwa penalti. Ndio Yanga ili Yanga akufunge panao vitu mbili. Akuroge, abebwe. Ndio anashinda.
Basi.
Na kweli kila mtu ameona leo.
Shukrani sana MC Petit.
Tumenyimwa penalti dakika usiku. Merci ba journaliste.